Habari ya leo ndugu zangu, kijana wenu leo nimekuja tena, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana kwa kutujalia afya njema, lakini pia kuratibu mambo yetu vizuri, na naamini yanakwenda vizuri kabisa. Leo bwana, nimekaa nikafikiria nikasema kwamba kama ambavyo nimekuwa nikiendelea kusisitiza jambo la MUONEKANO, nikasema na leo niweze kuzungumzia kitu kimoja, hasa kwetu sisi vijana. Mimi nazungumza sana na vijana, lakini inawezekana kwamba mtu ambaye akaisikia hii sio kijana. Ni bahati na nafasi nzuri kwangu kwamba utakuwa umepata kitu cha kujifunza kwa namna moja au nyingine. Na nikawa ninawaza nikasema kwamba unajua tukichukulia mfano wa maduka, maduka yana mtindo wa kuweka vile vitu vizuri mbele pale kwa ajili ya kuvidisplay na kuwavutia watu waingie ndani kuweza kuangalia vitu vingine au kuvichukua vile ambavyo wamepata hamu ya kuvichukua. Kwetu sisi vijana kwa mazingira ambayo tunaishi sasa hivi, kwa kweli MUONEKANO mzuri ni kitu cha msingi sana. Mimi ninaweza kuwa shahidi hapa. Unaweza ukawa na content yako nzuri sana ya kuwasilisha kwa wakubwa zetu au sehemu fulani, lakini MUONEKANO wako ukawapa watu wasiwasi ya kukupatia nafasi ya kuwasilisha content yako ambayo inawezekana ingekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha na mipango yako. Lakini pia tunaona kuna watu ambao kutokana tu na MUONEKANO mzuri wanapata nafasi hata kama content yake ni mbaya, lakini watu wanamwamini tu kwa MUONEKANO wake kwamba labda mtu huyu kwa sababu ameweza kumaintain vitu vyake vya nje, basi anaweza akawa vizuri ndani. Kwa hiyo umuhimu wa MUONEKANO hasa kwa watu wanaotuzunguka ni kitu cha msingi sana. Tusiwape watu wasiwasi wa kuanza kutujaji mapema kwa vitu vibaya. Tuwape watu nafasi au tuwape watu uhakika wa sisi kwa kuangalia kwanza vitu vyetu vya nje. Alafu sasa inapotokea wametupatia nafasi, wakaona vitu vya ndani waseme hapa kweli tulifanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo MUONEKANO ni kitu cha msingi sana. MUONEKANO mzuri ni kitu cha msingi sana na ni kitu ambacho kinaleta taswira fulani nzuri. Na kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nafasi nyingi zaidi ili tuweze kupata chochote kitu kwa ajili ya kutengeneza MUONEKANO wetu, kwa sababu MUONEKANO wakati mwingine unaweza ukawa ni gharama, lakini hali hiyo ikawa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo basi tunapopata nafasi ya kupata chochote kitu tuzingatie kwamba MUONEKANO ni kipaumbele na ni kitu ambacho jamii inakitazama kwa jicho la tofauti kidogo. Kwa hiyo ya kwangu leo ni hayo, na asanteni sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa hadi wakati mwingine tena. Nawashukuru sana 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 sana.